Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing, you know.
Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo wote, asalamu alaikum kwa Waislamu pia, na karibuni kwa kipindi chetu cha Family Matters ambacho kinakuja kila wiki. Basi wiki jana tulisimamia kipindi hakikuisha, na leo tunakuja endelesha sehemu ya pili, na kipindi chenyewe ilikuwa ni upendo ama mapenzi. Ilikuwa ni mapenzi. Nini maana ya mapenzi? Na leo tunakuja angalia sehemu ya pili ya mapenzi. Wiki jana tulisimamia ambako tulikuwa tukiongelea kuhusu vijana ama wanaume. Basi leo tunaongelea kuhusu wadada ama pia wamama, maana ya upendo ama maana ya ndoa. Katika ndoa ama mbele, katika safari ya kwenda kwenye ndoa kuna vipindi tofauti, kuna majaribu mengi, kuna matatizo mengi, kuna raha nyingi pia, lakini kama huna subra huwezi. Basi wiki jana tulisema ni nini ambayo inasumbua wanawake kwenye ndoa zao, nini ambayo inaonyesha mwanamke anaona kama vile mume wake hampendi. Na leo sasa tuangalie nini inasababisha mwanaume anaona kama vile mke wake hampendi. Hicho ndo leo tutaongelea, maana wiki jana tuliongelea ni nini inasababisha mwanamke anajiona kama vile ni mpweke. Basi na tuangalie pia ni nini inasababisha mwanaume ajione ni mpweke. Kwanza tukiangalia kwenye sehemu maisha ya ndoa, mwanaume ni kama mtoto kwa sababu anapenda muda wote akuwe kama vile anadekezwa. Mwanaume ukisema eti sababu umeshazaa, maana wanawake wengi unapokuwa kwenye ndoa bado ndo hujazaa kabisa, mapenzi yote muda wote uko na mume wako, muda wote unacheka na mume wako, unaongea naye, unacheza naye, mnapanga maisha, mnafanya nini. Lakini ukishazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea, ubize wote unatoka kwa mme unakuwa kwa mtoto, watoto. Wakati mwingine unajikuta kwamba hata mume wako akikwambia nisaidie hiki, huoni kwamba niko busy ama angalia sijui. Wakati huo muda wote mwanaume lazima afike anaona kama vile ufanye nini, humjali. Ukiangalia mwanamke yeye huwa anasirika kwa kitu kidogo tu, sababu hukumpa tu attention, sababu tu kuongea naye muda mfupi, mwanamke anakwazika, anajiona mnyonge, anajiona mpweke, anajiona yeye ameachwa. Lakini mwanaume sasa yeye ukiangalia kuna zingine vitu ambavyo huwa tunafanya sisi wanawake vinasababisha kweli kabisa mwanaume anajiona ni mpweke. Utakuta mwanaume, wewe mwanamke, hata kama huko busy kwa watoto, uko busy kwa simu, lakini unazingishia nini watoto. Basi unajikuta kwamba raha inaenda inaisha kwenye familia. Wakati tunatakiwa tujue kwamba mbele ule mtoto akuwepo, palikuwepo wewe na mme wako. Mbele uzae mtoto ilikuwa ni wewe na mme wako tu, na mlikuwa mnafurahia maisha yenu, mlikuwa mnajiona yani kila mtu yuko huru, kila mtu anapendwa. Lakini mlivyozaa tu mkajikuta kwamba mnaanza fanya nini? Mnaanza punguza yale mapenzi. Unajikuta labda mwanaume, na pia kuna mwanaume mwingine hakukuwa anatembea kipindi ambacho mlikuwa nyinyi wawili tu, lakini mkishakuwa na watoto anaanza tembea kizingishia eti umeshakuwa na mtu wa kufanya nini, wa kukupatia wa kukutoa upweke, wakati ule ni mtoto na wewe unamhitaji kama mume.
Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing.
Basi leo tunaongelea ngambo zote, na wiki jana tumeongelea ngambo zote, lakini bahati mbaya video imekatika. Basi leo tunaongelea pia ngambo zote. Wanawake tujue jinsi ya kuishi na waume zetu, naweza nikasema, ama ya kuwashika waume zetu. Kweli mwanaume haeleweki. Kuna mara mwanaume haeleweki kabisa, yani hata umfanyie nini anakuona kama vile tu wewe hufai, anaanza ondoka. Ndio ile niliwahi sema kwamba kuna ndoa nyingi zinavunjika kisa tumechokana. Ukiishi ukisikia hivi, mimi nimeshachoka, hata najutia kwa nini nimeolewa na wewe. Unajutia kwa nini umeolewa na yeye? Kwani kwa nini kipindi kile umeolewa na yeye na leo tofauti iko wapi? Unasikia mwanaume pia, najutia kwa nini nimekufahamu, najutia kwa nini nimekuoa. Tuchunguze.
Maneno ya kuambiana mume na mke, kwa sababu siku zote neno mbaya naweza nikakusamea, lakini linabaki moyoni. Ila kama umeongea, yani hata ukiwa na hasira kivipi, kama usitukane mke wako vibaya ama usimtukane mume wako vibaya. Na sisi wanawake kuna maneno huwa tunatumia ni mabaya sana. Unakuta mwanamke unatumia neno, unamuita mume wako umbwa, unamuita sijui mshenzi, mwanaume mjinga, mwanaume bweke, mwanaume nini. Unasahau kwamba kipindi mungali mnapendana, mlikuwa baby, honey, sweetie, nini, lakini tu mumesha maliza kipindi, mfano miaka 2, 5, kuna ambao wanaanzia hata miezi, unaanza kumuita mwanaume umbwa, mwanaume mshenzi. Toka sasa hapa tumesha wengine nchi ya leo hata iwe Afrika, lakini tunaongea Kiingereza, unaanza sikia sijui ma nonsense, rubbish. Huyo ni mwanaume uko naambia, atakaa vile na si utamwomba msamaha kweli atakusamehe, lakini moyoni inabaki mume wangu, mke wangu ananionaga kama umbwa. Ile inamfanya anakuwa anaondoka muda wote, anakuacha peke yako, anaenda endako, hata kama haendi kwa wanawake, bora aende tu akae na rafiki zake, imradi apunguze yale mawazo. Akija ndani unakuta mwanaume iko busy la sana na simu mpaka anakula analala. Kwa nini? Hataki shari. Kwa nini? Hataki aitwe umbwa, hataki aitwe, yani kuna maneno ambayo hutakiwi kusema hata una hasira kiasi gani. Na hapa mbele ya Mungu ukiita mume wako umbwa, tambua kwamba na wewe pia umeshakuwa umbwa. Ukiita mume wako mjinga, na wewe pia, maana mke wa umbwa naye ni umbwa, mke wa mjinga naye ni mjinga. Kwa hiyo tujichunguze sana. Pia hata watoto wetu kuna mara tunawaita sijui sijui ndakuua, sijui shetani, sijui mtoto. Mtoto pia unakuwa unamuweka ile neno, ina maana mimi nakuaga shetani, ina maana mimi nakuaga umbwa, ina maana kweli mimi nakuaga mjinga, mbona kila mara mama ananitaga mjinga na hajawahi ita mdogo wangu mjinga ama mkubwa wangu mjinga. Kwa hiyo unakuta uko unaweka kitu fulani kwenye moyo na ndo mtoto. Jifikiria sasa kwa mtu mzima, tena mume wako kabisa, unamuita leo mbwa saa hizi asubuhi, mfano ikifika saa 9 mume wangu. Sasa unasahau kama mwanzo umemuita mbwa na yeye pale hakitoisha moyoni. Jamani, tuangalie maneno, hata mumekorogana kiasi gani pale unataka tamka, kumbuka kwanza, huyu ni mume wangu tu, baadaye tena tutakuwa pamoja. Huyu ni mume wangu, tutakula sahani moja. Huyu ni mume wangu, tutalala kitanda kimoja. Huyu ni mume wangu, tutatembea. Yani kwanza watu wenyewe, watoto ambao tuko nao, ina maana mume wangu akiwa umbwa, wale watoto wangu wakoje, ama mimi mwenyewe? Hilo ndo tufikirie wanawake, hasa hasa jamani, nyumbani kwetu Maafrika tunapenda sana kuita wanaume maumbwa, wajinga, washenzi, sijui mwanaume bweke, sijui mwanaume suruali.
Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing.
Kisa nini? Umeshamchoka. Kisa nini? Humtaki tena. Unakuta mwanaume humjulii hali, hata akienda kazini, yani hutaki kujua ameshindaje. Mwanamke ameenda, labda umetoka nyumbani wewe mwanaume asubuhi saa 12 na unajua kwamba unatakiwa urudi tena saa 12, saa 12 zote unamaliza uko nje, lakini hata message tu ya bure, mke wangu mnaendeleaje? Hakuna. Yaani jinsi umeenda na jinsi umerudi ni karibu, basi yameisha, kwa heri, naenda fasi fulani. Na kuna mwingine ambaye haagi, unaenda vile, ukishaenda unasahau kabisa wakati uko na simu. Na pia kama uko kazini, ukienda kazini hivyo unamaliza saa 12, ulienda saa 11 asubuhi, unajua kwamba utarudi saa 11 jioni, lakini hupigi hata simu, huandiki message, humjulii hali kama ameshindaje na humjulishe umeshindaje. Utakuta labda kila mara nakupigiaka yeye, lakini hupokei, basi anaacha. Lakini unajikuta kwamba kila umoja wetu, sisemi eti wanaume tu, kuna wengine wanawake anaenda ambako ameenda, anamaliza kipindi cha saa 2, saa 3 bila hata kujua eti watoto wake wanaendeleaje, mume wake anaendeleaje. Tabia hiyo jamani, tuache, sio nzuri. Upendo wa dhati ni kujuliana hali, yani ujali mwenzako muda wote, mfikirie muda wote, mjali, msikie, yani jisikie kwanza uko karibu naye. Akitoka tu kidogo ufike hata unamkumbuka, ujisikie kama vile wewe ni mpweke. Ukifanya hivyo, ukijisikia hivyo, hakuna ambacho kitaharibika. Kushwana ni kawaida ndani ya nyumba, hakuna wasioshwana. Kila siku nasema hakuna wasiokorogana, lakini tupunguze kauli zetu mbaya. Tufikirie kwanza kwamba hili Ambalo limepita litaisha, lakini maneno yatabaki. Unajua, maneno ni lazima yabaki tu, lakini yatabaki moyoni hata kama hayutaiongelea tena, lakini yatabaki moyoni. Kwa hiyo tujaribu kuchunguza kauli zetu. Ndugu zangu, hiki ni kipindi cha Family Matters na hii ni sehemu ya pili ya upendo. Basi tutaendelea wiki ijayo, maana ni mengi sana kwenye upendo ambayo yanasababisha ndoa inacheza. Kwa hiyo tutazidi endelea. Mungu awabariki sana na wapenda nyote, na asante sana kwa kuendelea kujiunga pamoja nasi kwenye Family Matters. Basi muendelee kunishika mkono, maana bila nyinyi siwezi nikaendelea. Napenda sana na Mungu awabariki. Please like, share, comment and subscribe. Thank you.